Kuna wakati ni vizuri ukikutana na mwalimu ambaye anajua mpira, anaweza kukusaidia ukajua mapungufu yako, na I wish saa lijalo tuwaambie Simba warekebishe nini, just for good.
Tunaenda kwa Simba Sport Club, tunaenda kwa wekundu wa Msimbazi Simba, tunaenda. Wanasema leo wanamtambulisha X Factor.
Leo.
Anakuja kumpasia nani?
Sawa.
Bwana, sio kwamba yeye ndio suluhisho sana.
Lazima una striker. Lazima una striker. Unajua Fei hata wakati ule yuko Yanga alimachi vizuri sana na Fiston Mayele, kwa sababu Mayele alikuwa kazi yake kuscore. Kwa hiyo Fei alikuwa kazi yake kumpasia Fiston Mayele. Na hata kama mnakumbuka mechi ile Yanga anatangaza ubingwa na Coastal Union kwa Mkapa, Fei alipigiwa chip lob pass na Babu Kaju. Faisal alikuwa na uwezo wa kupiga afunge, lakini Mayele he was on his left side, kwa hiyo akampasia akafunga. Kwa hiyo anasema unamtaka Fei, anampasia nani? Haitakuwa na maana uwe na Fei alafu unatumia false nine Elie Mpanzu. Uwe na Fei, uwe na target man pale mbele, kwamba mnapata option mtafunga kwa kupitia watu wa pembeni au huyu mtu wenu wakati muwe mna rely kwake.
Tunarudi hapa baada ya Dunia Mpya Jebata na Raha. Kumbuka tukirudi ni simu kwa washindi 30 ambao wamejishindia kiasi cha shilingi 300,000. Kumbuka draw ya mwisho asubuhi ya leo. Mwanjaji Simba, mnataka nini kwa Simba nyinyi? Simba bwana ni nguvu moja kama ambavyo tunakuambia tunaingia nao kwenye bao la asubuhi, na hapa tuko na Ikop. Sema leo tunao.
Kabisa tunao iko pia.
Tunao. Sasa wakati huu nakwambia tunao 300,000 na kwenda kutoka kwenye menyu yako malipo, nenda kalipe bili, weka namba ya kampuni ambao ni 321111. Kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo, kiasi ni shilingi 1000, namba yako ya siri kuruhusu muamala kutoka. Unasikiliza bao la asubuhi kutokea wapi? Kwa sababu leo tuko moto kweli kweli. Bwana we, mmemwona kikao cha Maema na Rushine? Tumeshawaambia kama ikiwezekana sio kumpa dakika 2 yule.
Pale pale nani anacheza Yanga pale?
Wewe unamwona nani? Si nani ile Rushine?
Rushine. Kwa Simba wamchunge sana Rushine.
Kuna mtu kwenye comment nimepost akasema Maema ungesogea pembeni kidogo tungekuwa tushamalizana na Rushine, watu wamalizane.
Naamini mimi nilisema tangu siku ile alivyoanza kuondoka Mkude, anakuja anaondoka Mohamed Hussein, anakuja anaondoka Chama, sasa hivi anaondoka Selemani Mwalimu. Yaani sasa hivi itakuwa ni rahisi sana kiongozi wa Yanga kwenda kushawishi wachezaji wa Simba.
Simba kuweni makini bwana.
Simba wawe makini, walinde wachezaji wao.
Kuweni makini, ongezeni ulinzi bwana. La ulinzi pia linawashinda bwana. Kuna mtu alikuwa anakusikiliza Chisano akasema wanaofanya vizuri ni ulivyosema dereva Ahmed na mpiga picha.
Dereva.
You have to take advantage. So we didn't, and then they sort of took the initiative for the remainder of the half. I thought second half, we just lacked a little bit of like real sharpness and attacking fluidity. You know, just things seemed to break down too often once we got into their sort of attacking in their sort of defensive third. So yeah, just a little bit disappointing that we weren't able to create better opportunities than we did. Only here at the end of the game did we really look like maybe we could get something. So yeah, a little bit of work still to be done. Good commitment from the players. It's really hard. We're not at our best currently, but I think this game would have really helped us get to the level where we need to be. So, yeah, one can only say unlucky to the lads. They tried their best. I did. He obviously gives us the aerial presence, physical profile. So, yes, I was happy. Obviously, he's just joined us recently, and there's obviously a lot to keep working on with him. Unfortunately, Mpanzu only arrived in camp very late. He had some difficulties getting to Kigali because of the Ebola virus. So he's not at his sharpest. So we knew intentionally that we would play each one 45 minutes. It was just hoping that Mpanzu's second half, maybe when the game opened up a bit, would give us the threat that we needed. But yeah, unfortunately, it didn't work that way. No, the transfer window is always open until it's closed. So once it's open, you never know what can happen.
Yes, huyo ni Steve Barker akizungumza moja kwa moja kwamba haikuwa bahati nzuri kwao na wamepoteza mchezo, lakini si kwamba wamepoteza mawasiliano ya timu yao kwa msimu mzima, lakini kama ukimuuliza kwa ukaribu zaidi walizidiwa na wana mambo mengi sana ya kuyafanya wakifika kwenye uwanja wa mazoezi. Kikubwa bado anawasihi Simba, ni kama anatuma salamu kwa viongozi kwamba kama hawa ndio nilionao ndio nitakaowatumia, hakuna namna yoyote nitaweza kuongeza zaidi ya hawa ambao nilionao unless nyinyi mfanye usajili. Ni lugha fulani hivi ya
Na amesema zimebaki siku 2 za usajili, lolote linaweza kutokea.
sahihi.
Hapa ndo sasa hivi watakuwa wanamkumbuka Selemani Mwalimu.
Simba wana maeneo gani ambayo wanapaswa kukaa chini na kuyatafakari ndani ya saa hizi bilioni ngapi?
Ndani ya hizi siku 2.
Kwa sababu kule usajili huu uliofanyika ni wa bilioni 6.5. Huu ambao tumeuona jana ni wa bilioni 6.5.
Eh bwana.
Wachezaji wamepanda bei au
Mimi bwana nafikiri eneo la ushambuliaji liko wazi kwamba Simba bado wanahitaji mtu proper kwelikweli, kwa sababu hata leo ukimpata Faisal, lakini kama huna striker kweli, still Faisal kuna muda atashindwa kukupa kitu. Na nikwambie tu ukweli ulivyo, ukimtumia false nine siku zote utaenjoy ukicheza na timu ambazo unapishana nazo, ila ukikutana na timu inayocheza kwenye low block kwa false nine utalia, kwa sababu yule false nine wako atakuwa ili awe anahusika kwenye mchezo, inabidi awe anashuka sana chini kuja kuisupport timu kwenye build up. Kwa hiyo huku juu mabeki wa timu pinzani watabaki wako huru, kwa hiyo wanaweza wakapata muda wa kuanticipate hatari inaweza kutokea wapi. Kwa ndio maana nasema ukiwa kama mwalimu, ili uwe na timu nzuri, unapaswa kupata options nyingi kutoka kwa wachezaji, wakupe machaguo mengi. Uwe leo ukiamua unacheza na false nine kulingana na mpinzani unayecheza naye, leo ukiamua una focus na target man wako, mshambuliaji wako wakati center forward kulingana na wapinzani unaocheza nao. Sasa ukiona mwalimu inabidi atumie false nine kubadilisha mechi, yani ndo kodi yake ilipo, ni hatari, kwa sababu siku akikutana na timu inayocheza kwenye low block inakabia chini, atapata tabu, hataweza kuifungua kwa sababu timu haiji katikati ya mpishani, inakaa chini. Kwa hiyo false nine wako ili awe involved kwenye mchezo lazima drop chini kushuka kuja kusaidia kwenye build up, jambo ambalo linapunguza namba yenu kwenye eneo la ushambuliaji, linawapa advantage wale wanaozuia kuwa free. Lakini mkiwa mna mshambuliaji mzuri hatari, ana nafasi ya kukaa juu, hata timu inayocheza kwenye low block inayokabia chini, bado timu yako inaweza ikafanya build up ya kumtafuta yeye tu striker wako, aidha kwa cross, kwa combination of plays, vyovyote. Lakini kwa hichi kinachoendelea Simba watafute striker. Yaani mimi ukiniambia Simba na Faisal na striker wafanye nini, bora anunue striker kuliko Fei. Sio kwamba Fei mchezaji mbaya, mahitaji ya Simba mara 10 wampate mshambuliaji mpya mzuri anaweza kufunga, yuko clinical, deadly kuliko kumsajili Fei. Kwa sababu let's say unamsajili Fei, kama eneo lako la ushambuliaji pale mbele huna mtu anayekugarantii kama Libasegea ni Setola Chama wasipokuwa kwenye wakati mzuri anaweza kuibeba timu, then unasajili kiungo mshambuliaji mwingine wa nini? Kwa hiyo kwangu mimi mwalimu apatiwe striker kuliko kumng'ang'ania Fei, kwa sababu watu wanaweza ukapata huyo Fei na still uka struggle, kwa sababu alichokifanya kwa mfano jana kocha Yanga ni kukata mawasiliano kwenye midfield ya Simba na mabeki, na alivyoua pale akaua na hiyo coordination ya eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo ni eneo la kwanza ambalo Simba mimi naamini bado ndo lina ukakasi. Eneo jingine, huyu mchezaji anapaswa kuimprove gameplay yake. Si mwingine ni Yusuf Kagoma. Kwangu mimi, hebu abadilike. Mimi namuona ni mchezaji mzuri mwenye kipaji, lakini abadilike. Umeona hii test aliyopewa jana na Yanga, hizi utakutana nazo sana ukifika huko mbele kwenye Champions League. Kwani ni nyinyi mmesahau ambaye Kagoma alipresiwa mechi ya Berkane kule Morocco akachoma mechi ya kule ile, alipewa pasi na yule Pinpin Kamara, alafu kumbe nyuma na mtu hajaskani, watu wakampress wakachukua mali.
Kamara.
Yusuf Kagoma, my brother, you have to do a lot ukiacha kukaba. Ibebe timu, itembeze. Kiungo ambaye anapendwa duniani na makocha, kiungo wa chini, sio mkata umeme tu. Uwe una uwezo wa kuifanya timu inatembea, ina move. Nitajie mimi kiungo gani duniani bora amewahi kutokea wa chini ambaye alikuwa timu yake ikiwa na mpira hawezi kuifanya timu ipande juu? Hata yule N'Golo Kante alikuwa na uwezo, timu ikiwa na mpira unamuona anatembea, either akiwa na mpira au hana, kulingana na strength yako. Kwa hiyo Yusuf Kagoma, my brother, you have to improve your game. No hard feelings, improve your game. Kwenye dunia ya sasa ukutana na watu wanaojua mpira, hawahangaiki kukukaba wewe kwa kukuvunjia kuni. Wao watakukaba wao kimfumo, yani watakuhakikisha usio unaopata mpira. Sasa wewe lazima ujitofautishe, ujipambanue kwamba mimi Yusuf Kagoma I can receive the ball anywhere na nikaifanya Simba ikawa safe na ninaidrive timu ipande juu. Na ndio maana nakwambia jana yule Jabar alipata kazi kwa sababu Kagoma kashafichwa. Yaani watu wanaopata mpira hawamuoni Kagoma ili wampasie timu itembee. Kagoma ameshindwa kuitembeza timu, Jabari akalazimika kushuka chini kwenda kusaidia Simba kujenga shambulizi ili waende juu kushambulia. Kwa hiyo ili Kagoma uwe na athari zaidi kwenye mchezo, usionekane tu wakati unakaba timu haina mpira. Wakati Simba ina mpira, Kagoma lazima uonyeshe wana Simba, lazima uonyeshe wachezaji wenzako, lazima uonyeshe opponent kwamba una uwezo wa kudominate kwenye eneo la kiungo, una uwezo wa kuipush Simba kwenda juu. Hupaswi kuwa kiungo mvunja kuni peke yake. Mpira wa sasa hata hao makipa wanaambiwa sasa hivi wanacheza, wasidake peke yake. Mabeki wasicheze tu, wasikabe tu, waweze na kucheza. Sasa inakuwaje wewe namba 6 kazi yako ni kuvunja kuni, lakini kuifanya timu inatembea unafeli. Kwangu mimi Kagoma, no hard feeling, improve your game, kwa sababu aina ya hizi mechi unazokutana na watu wanaojua mpira ni nyingi. Ukienda huko mambele huko kwenye mashindano mfano ya Champions League, utakutana na watu wengi wana uwezo wa kukukaba kwenye njia. Wakiweza kustop channel wewe mpira usikufikie, namba 6 unakufa. Sasa muangalie, sio kwa ubaya, Kagoma ajifunza tatu kwa Duke Abuya. Duke Abuya anacheza rafu, anakata kuni, anavunja kuni vibaya mno. Lakini when it comes Yanga na mpira, Duke Abuya anaiathiri mechi, ana uwezo wa kuipush timu kwenda juu, anapokea mpira anakwenda juu. Jana muangalie mwanzoni alipokosa utulivu, baadaye timu yake ilivyorudi kwenye utulivu, Duke Abuya kwa anachukua mpira na ipandisha timu juu. Sasa lazima namba 6 uwe hivyo, yani huwezi kuona kaa karibu na mabeki muda wote tu timu ishambuliwe. Hapana, wewe ujawa, yani lazima ili uwe mchezaji mzuri uliokamilika kama kiungo, lazima uweze kuifanya timu imove.
Sawa, dakika 10 zimesalia tukatoe fedha ambapo ni shilingi 300,000 za Kitanzania. Unatusikiliza kwa Champions League waitoe Confederation, kwamba ukianguka huku unaweza kujishikilia huku. Mimi nimekuwa muoga sana nikiwaonea baadhi ya, ama nikizionea baadhi ya timu huruma na hofu kwamba utawaambia nini mashabiki zako ukiishia kwenye hatua ya awali. Yaani hauna namna ya kuwazungumza vizuri hivyo. Lakini pia Simba inaenda kukutana na timu ambayo tayari imeshaanza ligi muda mrefu kabisa. Kama jana wamekaa kwa makini wakatazama namna ambavyo Simba na madhaifu yao wanaweza kuondoka na jambo gani, na Simba wawe makini kiasi gani kuhakikisha kwamba hili lililofanya jana linaisha jana.
Kocha wa Simba jana amesema bado hawako kwenye ule ubora wao, na kabla ya kucheza na Mighty Wanderers watakuwa wameshacheza michezo mitano ya ligi na ule wa jana unakuwa ni mchezo wa sita. Kwa hiyo kocha ana kazi kubwa sana ya kuiboresha timu yake katika hizo mechi tano kabla hajakutana na au Mighty Wanderers wa Malawi, kwa sababu ukiangalia jana kulikuwa na mapungufu mengi sana hasa kwenye safu ya kiungo, kutengeneza mawasiliano au kutengeneza link up na safu ya ushambuliaji, hali ambayo ilifanya Libasse Gueye, Anseura, Chama, lakini striker alivyoingia Mpanzu, hata mwanzo alivyokuwepo Dumbia, walikuwa hawaonekani ubora wao kwa sababu tu hakuna connection kati yao pale mbele na mawasiliano yalianza kuvunjika katika eneo la kiungo. Kwa hiyo mwalimu ana kazi kubwa sana ya kufanya kuhakikisha kwamba timu yake inarejea kwenye ubora wao, na hiyo iko wazi kwamba Simba walikuwa bora wakati wanamaliza msimu. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni kuhakikisha kwamba ile performance yao kwenye raundi ya pili ya ligi msimu uliopita wanatakiwa kuirejesha na kuongeza ubora wao. Pia Simba bwana wana changamoto kwenye safu yao ya ushambuliaji. Kuna ishu ya kutengeneza nafasi pamoja na ishu ya kuzitumia hizo nafasi ambazo wanazitengeneza. Kwa sababu hata tu ukiangalia kitakwimu kwenye michuano ya Kagame walitoka sare ya bila kufungana dhidi ya Jamus, wakatoka sare ya bila kufungana dhidi ya Mogadishu City. Kwa hiyo ni mechi mbili hizo walikuwa hawajafunga bao lolote. Wakaja wakacheza dhidi ya Singida Black Stars wakashinda mabao 2-1. Kama Dumbi alifunga goli moja pamoja na Elie Mpanzu alifunga bao moja. Baadaye wakaenda wakacheza mechi, nakumbuka mechi nyingine ya kishindani wamecheza dhidi ya Police Kenya wakafungwa bao 1-0. Kwa hiyo pia na hapo hawakufunga bao. Jana pia hawajafunga bao. Kwa hiyo kuna namna mechi zao zile zenye ushindani, ukitoa mechi moja tu ya urafiki ya kirafiki hapo. Let's say ngoja tu nitoe mechi za kirafiki, nimtoe Police Kenya katika mechi nne ambazo Simba wamecheza za kishindani, tatu za Kagame na moja ya jana.
Wamefunga mabao mawili tu katika mechi 4. Sio wastani mzuri kwa klabu kama ya Simba. Kwa mechi hizo 4 walitakiwa wawe at least wamefunga mabao 8. Kila mechi wana wastani wa kufunga at least mabao mawili. Lakini safu ya ushambuliaji pia inatakiwa iboreshwe. Either kwa kusajili striker au kwa kusajili kama ni Faisal. Sometimes Faisal anaweza akawa bora kwa sababu pia naye ana uwezo wa kufunga. Ashafunga magoli, ashaikuwa mfungaji wa pili kwenye ligi baada ya Aziz Ki kufunga mabao 21, alifunga mabao 19. Kwa hiyo anaweza akafunga pia. Kwa hiyo kama watampata yeye atakuja pia kuongeza kitu, tena kitu kikubwa tu kwenye safu ya ushambuliaji, kwenye swala la kutengeneza nafasi, kwa sababu sometimes sio always ambazo Chama atakuwa bora kwenye kupika mabao. Haiwezi kuwa kila mechi Chama atakuwa bora. Haiwezi kuwa kila mechi Libasse Gueye atakuwa bora kupika mabao au Anseura atakuwa bora kupika mabao. Kwa hiyo kama watampata mchezaji mwingine ambaye atakuwa na uwezo wa kufanya kazi mbili, kufunga pamoja na kutengeneza nafasi, itakuwa ni jambo zuri sana. Lakini kitu kingine bwana ni kwenye safu yao ya ulinzi. Ukiangalia Ismail Olivier Toure naye ana mapungufu yake ya kuto kufika kwa wakati kwenye matukio muhimu. Nakumbuka msimu uliopita kwenye mechi yao ambao walishinda mabao 2-1 dhidi ya Singida Black Stars pale Singida. Singida walipata bao lililofungwa na Mosi Ndumumwe kwa mpira wa kichwa. Mpira ambao ile moment inafanana kabisa na ya jana ambao Kangwanda amefunga. Mpira ambao inatakiwa asome movement Ismail Toure ili aweze yeye kuwa wa kwanza kuokoa ule mpira kwa kichwa, yeye anachelewa kufika kwenye matukio. Na jana hata ile nafasi ambayo alikosa Shalulile, baada ya Shalulile kupiga mpira ndo Ismail Toure alikuwa anafika. Mtu wote angalia irudie.
Na tu ni vile Shalulile sio technician.
Na
Pale kwa akili zangu na kufinya pale sipigi mimi.
alikuwa kashafika. Kwa hiyo anachelewa sana kufika kwenye matukio. Anatakiwa pia kuimprove eneo lao la ulinzi. Ila kwenye eneo la midfield, kama Neo Maema atarudi na watatengeneza partnership nzuri, ataendeleza partnership yake nzuri na Kagoma. Tayari Chisano kashaelezea madhaifu ya Kagoma, lakini Neo Maema akirudi katika eneo lake atakuwa na kitu cha ziada. Ibrahim Jabar anahitaji tu kupewa muda, lakini kwa hiki alichokionyesha mpaka sasa hivi ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo wanatakiwa kuwa bora Simba, yani wanatakiwa kuwa bora kwa sababu wanakoelekea ni kugumu zaidi.
Sema afanye kazi Maema, afanye kazi kumtoa Jabari pale. Afanye kazi. Jabari is absolute bowler, yani anajua.
Hivi mimi nikisema Jabari ni mtu, mtu anatakiwa aelewe nini?
Unamsema mtu kwa sababu, yani unamuita Jabari ni mtu kwa sababu ana au ni mali, Simba wamepata mali kwa Jabari kwa sababu Jabari anakupa kile ambacho midfielder anatakiwa kukupa.
Au ni mali Simba wamepata?
Midfielder anatakiwa akupe, Jabari anakupa. Kwa mfano Jabari ana receiving nzuri, zile R3 anazo, anaweza kureceive mpira vizuri, ana first touch nzuri, alafu ni ball retainer mzuri, anaweza kuretain mpira, R ya pili hiyo. Alafu kuna release, ana uwezo wa kutoa pasi vizuri. Kwa hizo attributes basics tu za kiungo Jabari anazo. Jana nakumbuka Zakwana alienda kichwa kichwa kwa Jabari, akaenda akavuliwa kanzu.
Yeah.
Si uliona kipindi cha
Yeah.
Na alichokifanya alienda alimshika
kwanza, na unamuona ni mchezaji kwamba hafanyi vile kwa bahati mbaya. He's absolutely bora yule Jabari. Sijui nani alomsajili, maana wasajili Simba wako wengi.
yule si nani South ametoka, itakuwa pendekezo la kocha lile.
Lakini kamati yao ya usajili, okay, kama kamati yao ya usajili wamempa kocha yule mchezaji, then kudos kwa sababu Jabari bwana anajua mpira. Ni vile tu jana alikuwa overloaded kwa sababu midfield yao ilishikwa kuanzia chini, yani mabeki walikamatwa wakati wakawa hawezi kuisupport timu kucheza, Kagoma alishikwa, lakini Jabari, imagine mchezaji mgeni kwenye kikosi, debut yake kwenye dabi, alafu anakupa performance ile yenye confidence. Pale Simba mimi naona kwa Jabari wamepata mali. Yaani ana uwezo wa kupokea mpira, anajua kutunza, anajua kuachia moja, kuachia pasi, alafu ni mchezaji ambaye anajua kwenda kwenye nafasi. Fikiria jana Zakwane yule muda alopigwa kanzu, ni jamaa alikuwa ameenda kwa overload Yanga kwenye upande wa yao. Yaani kwa kuna Kibabage, Zakwane, alafu kuna Anisetora. Kwa hiyo ukiangalia anajua namna ya kusupport hata flank.
Yaani yeye na Chama ni mnapishana kwamba mimi sasa na support flank ya kulia, wewe ya kushoto, yani pembeni kwa kulia au pembezoni kushoto. Kwa hiyo Jabari Simba pale anapata mtu. Sasa ili umfaidi lazima timu yake uiset free, uitoe kwenye cage, uitoe kifungoni. Yani timu ili umuone Jabari lazima timu iwe imeungana inavyocheza. Yani mabeki kuja kwa Kagoma hapa ndo Jabari aiunganishe midfield na eneo la ushambuliaji, kwa sababu kwangu mimi ni playmaker mzuri, alafu anajua mpira yani vibaya mno. Sasa ili umfaidi lazima uitengeneze timu icheze kwenye rhythm nzuri, ndio utamuona anavyo flow yule Jabari. Lakini fikiria sisi ubora wake tumeuona ndani ya dakika 15 20 za kwanza tu. What if yule mtu angepata dakika 45 timu yake ndio inacheza vile, yani kama ilivyokuwa inacheza Yanga, ndio yule Jabari unamuona yuko free. Yule Jabari Simba amepata mchezaji pale, ile jezi namba 8 hajavaa kwa bahati mbaya, anajua mpira.
Sawa.